Nchini kukumbatia masomo ya maadili mema ili kusaidia kurejesha uadilifu katika jamii. Akizungumza wakati wa hafla ya kuwatunuku vyeti wachungaji waliohitimu mafunzo hayo, kiongozi wa kidini Margaret Gichuki amesema viongozi wa dini wana wajibu mkubwa wa kuongoza waumini kwa misingi ya maadili na uwajibikaji. Aidha, Gichuki ameeleza kuwa mafunzo hayo yatasaidia kukabiliana na changamoto zinazozidi kujitokeza ikiwemo kuibuka kwa dini potovu pamoja na ongezeko la visa vya ufisadi. Gichuki amewataka viongozi wengine wa kidini kujiunga na mafunzo hayo ili kujenga jamii yenye heshima, uaminifu na mshikamano. Wahitimu walieleza kuwa maarifa waliyoyapata yatawawezesha kuhubiri maadili mema na kuwa mfano bora katika jamii wanayoihudumia kila siku.
One of the things I learned is that in Reformer, you are being taught how to be Christ-like. Example, we normally say fruits of the Holy Spirit, but it's a fruit of the Holy Spirit, which every leader or a pastor should have, like love, joy, peace, and humility.
Juzi nilikuwa parliament na nilitumia maandiko ambayo nilipewa, nilifundishwa na nilisikiwa nikiwa parliament. So Reformer inatusaidia hata kupenya mahali kubwa kuliko vile tuko.
Katika siku za mwisho, Biblia inasema kwamba kutakuwa na watu wapotovu, wengine wa kudanganya, na katika kuangalia masomo ya pastors inaonekana kwamba hakuna standard katika dunia mzima, na ni kwa sababu hata Shakahola na mambo kama hayo inajitokelezea kwa sababu ya kukosa kiasi, na katika standard za kiserikali kuna kiasi, na hii Reformer pia inatupatia kiasi. Hizi standards zinaitwa kiasi katika dunia mzima ambazo zinatumika kusaidia pastors kukua watu waadilifu.
Tuangazie taarifa ya matumaini mapya na ni kwamba